Moja na ndugu yangu Ernest, hii mwingiliano wa mawazo tofauti ni pia sisi tunataka kujilinda kama Watanzania ambao hatuna uraia pacha. Tunajaribu kuona namna ambavyo nyie mkija madhara yake ni yapi na faida zake ni zipi.
Ndio.
Ndio umeona mtoto akaliwa, yani haelewi.
Na
Lakini kiuhalisia tunataka kujifunza vitu vingi. Time yetu sio kubwa kihivyo, kwa sababu tumepata lisali zima la kujadili kuhusiana na haya masaa mawili karibu.
Kabisa.
Tunataka pia tupate faida ya namna ambavyo mtu anaweza akapata uraia wa Marekani na vitu kama hivyo nje ya haya mambo ya uraia pacha na vitu kama hivyo katika maelezo yako, ili tuendelee na mambo mengine.
Yeah, sasa kitu kuchukua uraia kama wa nchi kama Marekani, kwanza moja, lazima uwe umeenda kwa njia fulani, umeenda kwa njia ya kusoma, umeenda kwa njia ya kutembea, umeenda kwa njia gani?
Haujazamia.
Hujasema tunazungumzia ni njia sahihi.
Yeah.
Unafika pale, then kutokana na njia uliyoipata, ufike unatoka ile stage unaenda njia nyingine ambayo tunaita adjustment of status. Unatoka ile stage unaenda kuwa permanent resident, yani green card holder. Japo kuna njia zingine mtu anaweza akaipata hiyo green card tokea akiwa yuko huku huku, kwamba aidha umeshinda by lottery au mama yako, baba yako au mtoto wako.
Yeah, online.
Mimi nikimwapply mama yangu, dada yangu anapewa naye green card, au kuna kampuni imekufanya sponsorship, kuna zipo za namna ile pale. Lakini kwa lazima uwe na green card kwa muda wa miaka 5. Hicho kitu cha kwanza minimum. Lakini kama uko umefunga ndoa na raia wa Marekani ni baada ya miaka 3. Alafu unaruhusiwa sasa kuomba uraia. Kuomba uraia unafanya mtihani wa civics na history ambao ni mtihani wa form 2 ule wa Tanzania. Sema nani rais, sijui nini, branches of government, mtihani wa kawaida na English, just simple English. Ukipasi pale ndio unakula kiapo cha kuweza kuwa raia. Lakini ukiwa na green card unaweza kama uko na green card forever usije ukachukua ule uraia. Kwa kuna wapo wengi ambao wanakuwa na green card moja kwa moja na kuna watu wengine wanaamua kuchukua uraia moja kwa moja. Sasa hiyo ni maamuzi ya mtu na mtu. Watanzania wapo wengi ambao hawakutaka kuchukua kwa sababu labda wana assets fulani au dream zao, kuna vitu vingine wanakuwa navyo huku. Mimi nikaamua kuchukua moja kwa moja uraia kwa sababu naangalia benefits ambazo kufika kwa katika peak ya Marekani.
Ernest, wakati unazungumza hapo dakika chache zilizopita, tulikuwa tunazungumzia status hii ya hadhi maalum, kwa sababu diaspora wengi wana wasiwasi na wao wakuja kuwekeza kwenye nchi ambayo wao sio raia,
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio raia.
Ndio.
na sisi kama Watanzania kama nchi kuna a certain level ya wasiwasi pia wa kuweza kuwa accommodate nyie ambao mna uraia pia wa nchi nyingine.
Yeah. Ndio.
Unaonaje tukasogea katikati,
Yeah.
tukaweka tukakubaliana vitu ambavyo tunataka tuviweke kama mahitaji, haki za msingi ambazo watu wenye uraia pacha wanaweza kupewa, lakini tusiitoe kama uraia pacha, tuitoe kwenye mfumo ule ule kama green card, kama wa hadhi maalum, ambayo maeneo hayo ambayo tutalimit yote tuna limit na huku, ili wewe ambaye ni diaspora ujiridhishe kuja kwenye nchi yetu na kuona inavyo operate, na sisi kama raia wa Tanzania, kama Tanzania, na sisi tujiridhishe
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wewe kweli ni mtu mwema.
Kama mtu mwema.
kwenda tuweke miaka 5, baadaye tuanze tuweke miaka 10, halafu baadaye kama una comply labda tufikirie sasa swala la kukupa uraia moja kwa moja.
Yeah.
How do you see that?
Kwanza umeibua hoja ambayo ni nzuri sana. Kwa nini umeibua hoja ambayo nasema ni nzuri sana? Kwa sababu kwanza, kabla tujaenda specific kwenye hilo swali, kuna baadhi ya Watanzania waliochukua uraia baadhi ya nchi. Hizo nchi walizochukua zenyewe hazina dual citizenship. Kwa kwamba akichukua uraia wa Tanzania, maana atanyang'anywa na yeye wa kule tena. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama unazungumza ni huu hapa. Iandaliwe kwamba unapewa permanent residence kama ndio hadhi maalum.
Ndio.
Lakini baada ya miaka 3 au baada ya miaka 5 unaiweka yenyewe ile pale, ukipenda una qualify kuwa raia kama vile nchi zinginezo, kwamba
Una qualify kuwa raia.
Yeah.
umeprove yourself ile pale. Lakini kwamba mtu akiamua kubaki na yeye, akiamua yeye kama yeye akiamua kubaki na hadhi maalum, anataka kubaki nayo moja kwa moja.
Yeah.
Maana yake ni nini? Unatoa options zote mbili, ya uraia pacha na hadhi maalum.
Ndio.
Maana kuna mtu mfano Oman, kama sijakosea, wako Wazanzibari wengi, Watanzania wetu, ndugu zetu wa Zanzibar wako Oman, wanaolewa nchi moja, hawezi kuchukua tena wa huko, ataruhusu kila kitu kule.
Yes. Yeah.
Sasa maana yake yule mtu atakubali kuwa na hadhi maalum forever, afu anabaki na uraia wa kule. Lakini mtu mwingine sasa, bwana mimi niko okay, lakini huwezi kuchukua moja kwa moja. Subiria kwanza baada ya miaka 3, 4, 5 tukuone,
Yes, na mimi ndio maana nikasema kwa
Yeah.
then I'm okay with that.
sababu kuna wasiwasi pande zote mbili. Wewe kuja kuwekeza na wewe unaona mbona mimi sio raia?
Tunategesheana wote hapa.
Atakuja rais mwingine mambo yatabadilika.
Yeah.
Na sisi kama nchi tunaona Hawa watu tukiwafungulia mlango tena hawa waje kuingia humu ndani watatuletea vitu.
Wewe sio usalama wa taifa huko.
Ndio maana nikasema huu utaratibu wa hadhi maalum ambao serikali wanaunga mkono tuutumie kutoa doubt kwenye kila upande.
Yeah. Ndio.
Wewe ambaye unakuja na sisi ambao tupo, tuweke time tu kabla ya kuenda kwenye dual citizenship.
Yeah. Si amesema hapa hata
Tuanze na hii.
Au
ukioa Marekani, unajua sisi wengine tulikuwa tunajua kwamba ukienda Marekani ukioa Marekani umeshakuwa raia. Lakini kumbe
Hapana,
Ni muda.
sasa una hapana unanibishia mimi wakati mimi ndo nilikuwa najua hivyo.
Kimtaa mtaa ndo iko hivyo.
nakubishia mimi nimeoa Marekani bwana.
Kimtaa sasa ndio si kimtaa, sisi tulikuwa tunajua ukienda kule ukapata mzungu kamuoa Marekani umekuwa raia.
Kimtaa ndo iko hivyo.
Kumbe unatakiwa ukae naye miaka 3 ndani ya ndoa.
Mitatu ya ndoa, alafu ndio kama unapenda sasa kuchukua uraia.
Yes, ndio unaweza kuomba na kuna mtihani huo
bwana, so
Wa civics.
wa civics ndio si huo ndio si utaki.
ambao wewe lazima ungefeli.
Ene.
Bwana Ernest, nataka nikuulize maswali mawili.
Yes.
Swali la kwanza, kama unaofahamu na wote wakina Oscar, hata hawa wanaomba huu uraia wa Tanzania wana qualify kwa vipengele gani? Kwa sababu isije ikawa ni kama kile kitu ambacho nimekisema hapa, tunakuangalia, tunaangalia wakati uko kwenye hadhi maalum kabla hatujakupa uraia wa Tanzania.
Sasa kwanza kitu
Hiyo sizungumzii uraia pacha. Nazungumzia wa ndugu zetu ambao huwa wanakuja hapa wanaomba uraia, labda wamekaa au nini. Sijajua.
Kama ule ambao nimemwombea Mayele.
procedure ni the same kama ndio hivyo. Procedure ni hivyo, huwezi kujump kutoka Uingereza mpaka lazima uwe permanent resident wa Tanzania kwa miaka at least 5 ndio uombe uraia.
Moja kwa moja ukachukua hapa. Kwa hiyo lazima kuna vigezo. Nadhani itabidi tuwaulize nani wahusika kuhusu swala la wanautoaje wa uraia.
Yeah.
Ambao tayari okay.
Uhamiaji yani.
Lakini vile vile kwa nini unaficha kusema kuna baadhi ya disadvantage ambazo uraia pacha unawaletea Marekani?
Ndio hizo niko namuuliza mimi.
Kwamba disadvantage kwa Marekani au disadvantage kwa Tanzania.
Maana unataja faida tu, faida tu. No, nazungumzia labda Marekani na Nigeria.
Yeah.
Ana uraia pacha. Kuna disadvantage ambazo pande zote mbili zinaweza kuwa zinapata.
Yes, zinakuwepo.
Kwa sababu hapa umekuwa ukitaja advantage.
Hamna kitu ambacho kina faida. Yes, kila kitu kina faida na hasara. Tuchukue mfano.
Ambazo hata sisi wa Tanzania tujue tujiandae nazo.
Ndio hivyo kawaida, ndio kwa mfano kipindi cha corona. Kuna Marekani wengi ambao ni wa Nigeria walirudi nchini kwao wakakaa huko. Wakawa faili kodi sababu wajua mimi sirudi tena Marekani, ndaka zangu huku. Corona ikapigwa, waliojiandikisha wa Marekani ambao wanalipa kodi na nini. Ndege ikaja kuwachukua, wakaibuka watu kama 3,000 sijui elfu ngapi airport. Wakaambiwa bwana, nyie mnaibuka wote, mbona tuwajui nyie? Hamja kulipa kufaili kodi, marude gani? Kwa hiyo kaka, tubague si wa Nigeria wengine sema no. Kuna principles za kuendelea kuwa kama raia wa Marekani, regardless where you are, lazima ufaili kodi. Kwa kuna ile kwamba kuna watu wengine wanaweza kaenda kaka nchi zinginezo huko wasiclaim ile status ya Umarekani wao, wasiwe wanajaza zile kodi.
Oh, okay.
Kwa hiyo inapunguza mapato katika nchi. Hiyo ni moja.
Yeah.
Issue ya pili ambayo inaweza kaibuka nyingineyo unaweza kuikuta ambayo ni inaweza kusema kwamba ni changamoto mojawapo ni kwamba yes, in the end ni kwamba tunapozungumzia crimes, yes, utarudishwa katika nchi yako, ila kuondoka ghafla, sihitaji visa mimi. Nikifanya kosa panapanda ndege nakimbia, lakini utarudishwa.
Yeah.
Kurudishwa unarudishwa kama uko raia wa nchi mbili.
Yeah.
Lakini tu ni kwamba kwa sababu hizi nchi unakuwa na uraia nchi moja na nchi nyingine, kunakuwa kuna treaties ambazo wamezisaini ambazo ni kwamba mtu kufanya kosa nchi moja unaweza kurudishwa katika nchi nyingine.
Kurudisha nchi yako.
Kwa hiyo kuna makosa namna ile pale, lakini kwamba ni rahisi tu mtu kupanda ndege na kuondoka kwa sababu hahitaji visa kwenda katika ile nchi.
Na hiyo kwangu mimi sio issue kwa sababu kuna watu vile vile hawana uraia, wana uraia wa nchi moja kama ya kwetu na wanatoroka.
Sio ni ndio maana mahakama inachukua pasipoti yako, kwa sababu humu Tanzania unaweza kupanda ndege ukatimka kwenda nchi nyingine.
Na wanatoroka. Kwa hiyo
Tuje kwa wewe binafsi, ni haki zipi ambazo umezipoteza kwa hapa Tanzania?
Mimi kama mimi moja, kama mfano kama kibiashara nalipa hela zaidi, wakati hata kama nikienda Kenya nalipa hela ndogo tofauti kuja Tanzania. Kwa hiyo unajiona kwamba mimi ndio base yangu kubwa zaidi Kenya kuliko Tanzania. Sometimes unaona kwamba si thaminiki hapa. Lakini mbili, nilikuwa na uwezo sema niwe na Airbnb hapa mfano. Unaona, ambapo au kuwa na mortgage hapo naweza kachukua hapa, ambapo unasema ulipa dola 200, dola 300, nikipiga zangu box kule kuilipa kwa mwezi mimi kitu cha kawaida. Lakini inanizuia kuinvest. Nimekaa miaka 15, 16, sina hata kiwanja Tanzania. Siwezi kuwa na Airbnb, lakini ni vitu ambavyo ninaweza kuvifanya anytime. Naweza kuwa na mashamba nikaribisha watu. Vitu kwamba watu wanasema, kwa nini usije kama mfanya biashara? Yes, kuinvest kama dola 50,000 ni ngumu, lakini dola 5,000, 10,000 kuwa nayo ya kumpa ndugu fulani, hebu anzisha kitu fulani, fanya kitu fulani, inatuzuia kuja kufanya vitu vya direct katika mazingira ya kawaida. Lakini katika mazingira mengine, mfano mimi nataka kufanya adoption ya mtoto, lakini mke wangu ni Marekani, mimi ni Mtanzania.
yeah.
Baadaye nikachukua leo Marekani. Nilipochukua leo Marekani, nitaka kuadopt mtoto, inabidi nije Tanzania sababu mimi ni Marekani, nijifunze Kiswahili, nijifunze utamaduni wa Tanzania. Kwa muda wa miaka 3 ndio niruhusiwa kuadopt Tanzania. That's stupid. Unaona kitu kama cha namna ile pale?
Buha ajifunze Kiswahili.
Nijifunze Kiswahili mimi. Haya, unaona kwamba kuna chance nyingi kwamba watu wengine wanataka kufanya adoption mfano. Haya, ukija kuchukua kwa mfano kama kuna vitu vinginevyo tuchukulie tu kwamba Haya, mtu mwingine anataka kuja kwa mfano kuja huku kwa mazingira kama kikazi, inakuwa ni ngumu, lazima apate work permit. Work permit kuipata is not easy. Mimi nilikosa mwenyewe, nazungumzia hayo. Kwa kuna ugumu mkubwa sana wa baadhi ya vitu vinginevyo ambavyo vilikuwa ni rahisi sana katika mazingira hayo hapo. Kutransfer tu hizi hela, kuna mtu mwingine anakosa connection ya kusafiri mara kwa mara kwa sababu anaweza kupiga mahesabu, nikienda kule visa sijui mambo gani. Lakini kama kuwa na nani, unajua mimi na pacha, kule ni kwetu, you feel proud katika mazingira ya kuja na kurudi. Na ndio hapo Kenya, Ethiopia kwa upande wa East Africa wanatuzidi kuonekana wenyewe more patriotic katika nchi zao tofauti na sisi.
Kuna kitu umezungumza hapo cha uwekezaji.
Ndio.
Najua ukiwa mwekezaji ukija Tanzania kuna vigezo vya mwekezaji ili kuweza kuwekeza.
Ndio.
Wewe unahesabika vipi? Unahesabika kama mwekezaji wa nje?
Marekani. Kwa hiyo hata kampuni yangu ni foreign.
Kwa hiyo vigezo vile sio vya hapa nyumbani.
No, yeah, kwa mimi ni foreign company typical, kila kitu ni foreign company.
Oh.
Yeah. Na visa nagonga visa ya biashara, yani kawa yani tourist, I mean business visa kama kawaida nakuja nayo. Yeah. Kwa hiyo ndio tatizo hilo hapo. Lakini nikienda Kenya ni habari nyingine. Ukienda Rwanda business visa hawakupi. Njoo for free, unakuja kuinvest, njoo invest for free. Yaani kwamba huhitaji kufungua, kuna business visa. Within 48 hours kampuni yako imeoperate. Kwa hiyo sometimes hata kwamba tunakuja hapa kwa sababu ni kwetu. Ila kwamba tukisema kama ile principles za business na faida, I'm very much stable in Kenya kuliko in Tanzania.
Iko Tanzania.
Lakini wakati mwingine unaweza ukalalamika kwa sababu wewe unakuwa accounted kama mgeni.
Ndio.
Kumbe kwenye mazingira hata ya kawaida ya Mtanzania tu mwenyewe akifungua kampuni ndani ya masaa 48 hawezi kuoperate. Yaani kuna vitu vingi havijakaa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mgeni, ngoja ngoja tutumie neno kwa sababu wewe ni mgeni,
Unaona ni kwa sababu ya ugeni wako.
Yeah.
ukija hapa unaweza ukalalamika. Kumbe ni utaratibu wa nchi yetu, sio kwa sababu wewe ni mgeni, mpaka kwa sisi wenyewe ambao
Bureaucracy.
Yeah.
ni raia na wazawa. Kwa hiyo sometimes yani kuna
Kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vibadilike, na ndio maana
Sasa nazungumzia kama kwa mgeni
yes,
tukipokea maoni kama haya yanawafanya viongozi wetu waweze kuangalia namna ya kuweza kuwavuta, kwa sababu sisi, nikwambie tu wazi, hii nchi yetu ni maskini.
kivipi? Sasa kwa mgeni, yeah.
Unajua Oscar, ukikaa hivi ukaona kama vile tuko kwenye nchi tajiri.
ni maskini ukilinganisha na Chad.
Hii ni nchi ambayo level yake tuko katika level ya nchi ambazo ni masikini.
Nchi basi ni kweli huwezi
Umeelewa vizuri?
Si uchumi wa kati.
Kwa sisi ndo tulishuka tena. Tulienda kati,
Tulishuka tukaenda wapi?
Kwa tuliwahi kupanda.
tulirudi chini tena, tulienda kati, tukarudi chini.
Ameshasahau,
Usisahau, unajua tumeshuka, tulia.
Majuzi tumeshuka tena, mama alitangaza.
Kutoka chini sasa chini tutakuwa tumeenda wapi?
Tuliingia kati,
Si walisema wakati.
Tulikuwa kati,
tukarudi chini,
tukarudi chini.
alafu
tukarudi huku tena kwenye umasikini.
Hatujarudi kati, hatujarudi.
Tulia tu hivyo.
Mmepata taarifa ya Zambia?
Tulia tu hivyo hivyo.
Mnajizungumza nyewe maskini.
Si mama alituambia sasa hivi hatuko tena wakati, tuko chini.
Tumerudi.
kwa tuko
Tu ni masikini.
Chini.
Turudi
Kwa hiyo sasa
Tuko kule Kaliua.
kwenye hoja.
hoja yangu ilikuwa ni hivi.
Turudi kwenye hoja.
Sisi mara nyingi tunahitaji wawekezaji kutoka nje waweze kuwekeza kwenye nchi yetu na ili nchi yetu iweze kupata maendeleo zaidi, na pia watu wetu waweze kupata ujuzi zaidi kutoka kwa watu ambao wametoka nje. Na ndio maana wewe umezungumza hapa hoja ya Mwalimu Nyerere alikataa tusichimbe madini kwenye nchi yetu mpaka Watanzania wawe na uelewa, wasome, wawe wanayajua madini vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini sisi bado tuna vitu vingi sana tunataka tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wanatoka nje
Yeah.
ndio maana nasema
kuja hapa.
Sasa ngoja niongezee kitu kimoja.
tuanze na hadhi maalumu kama ile ya Mwalimu
Ni kweli.
Twende taratibu.
Nyerere. Tukishaanza na hadhi maalum tukaona baadaye, jamani, mbona hii hofu tulikuwa nayo haipo popote.
Ya sasa
Ila
Diaspora hawana hofu na sisi hatuna hofu.
Mm.
Tuwape citizenship
Oscar kuna message moja nataka niwaambie wote nyinyi.
Mm.
Hili jambo hata watu ambao maki wanasema msikie mheshimiwa hapa, sisi ndio tuamue. Watu wachache ndio waamue na wenye uelewa, sio wote. Nitawapa mfano mwaka 92 wakati wa vyama vingi.
kwenye vyama vingi.
vyama vingi ya.
80% walisema hapana.
Mm.
20 kumbe hawajui hata wanachokisemea hapana.
Chama kimoja.
Eh.
Walivyo introduce ule mfumo mwaka 95 wao wenyewe ndio wakawa wanapiga kura, hawana hata wasiwasi.
Mm.
Lakini Edo, kwenye
Kwa hiyo kwa mfano hilo swala, Oscar exposure ni miongoni mwa wanakaliwa wachache waliokwenda Marekani au nje ya nchi.
Yeah. Eh. Umeenda Marekani kule na wewe ni mmoja kati ya watu utafikiria wewe.
Yeye anaweza lakini ikipigwa kura pale Kaliua. Na tena akatokea mtu mmoja akawadanganya, nyinyi haya masuala nani watakuja majambazi hapa kutoka nje wakina Ernest.
Eh.
Utashangaa, hapana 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 hapana.
Mm.
Hili swala sio la kila mtu.
mimi issue yangu ni moja, mfano ambao uliutolea Mwalimu alikataa tusichimbe madini kwa sababu aliamini watu wake hawakuwa tayari by then.
Mm.
Time ilivyofika watu walichimba. Hata huo mfumo wa vyama vingi wakati unakuwa introduced, majority ya Watanzania waliupinga, walikuwa wako tayari, wako comfortable na chama
Walisema hapana.
Chama kimoja.
kimoja.
Mm.
Lakini kama tungeipa muda, si unaona kuna time tulifika hapo tayari nchi ilikuwa iko tayari kwa ajili ya vyama vingi.
Mm.
Ndio maana nasema hata issue ya dual citizenship tuanze na hadhi maalum, tukitoka hapo Itatupeleka
Yes, yeah. Mm. Mm.
Ya, lakini
Hoja yako
karibu.
sawa, yani ngoja ngoja nimalizie kitu kingine.
Tumalize basi, tufunge mjadala.
Yani kwamba kama unasema tuende kwa hadhi maalum kwa nia ya kwenda kwenye citizenship, iwe clearly
Ndio.
iwe hivyo, yani iwe hivyo.
stated from the beginning, sio huruma nyingine ya baadaye kwamba
No, huwezi sasa ukaiclear kwa sababu ngoja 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 ngoja, mwehu mwenyewe kutoka Kigoma na umekuja na ndugu yako yani.
Ah, wewe ni mwewe wewe.
Kwa hiyo mtakuwa wehu wawili yani. Twende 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 polepole.
Eh,
Kuna uncertainties ambazo ziko kwenye upande wote, tutakuwa tunarudia yale yale.
eh.
yeah.
Ndio maana nikasema twende na mpango wa serikali wa hadhi maalum, wote tu clear doubts.
Mm.
Huyu anayewekeza awe comfortable, hawa ambao wako ndani wawe comfortable. Then kwa sababu hatuwezi tukaisteti mapema halafu kumbe tunaitest kwenye miaka 5 10 ina backfire. Unanielewa? So lazima uanze
Au unaogopa kama ukiwaambia watu kwamba ukipewa hadhi maalum kwa miaka 3, baada ya hapo unaweza ukaomba Tanzania, mtu anaweza akaakti akala kabunyau kwa hiyo miaka 3, and then baada ya hapo akaanza kuonesha kucha zake.
we angalia na huo usanii wako
Tufunge mjadala kwa kumsikiliza Bwana Mubelwa Bandio. Huyu ni Mtanzania ambaye yuko Marekani, mwana diaspora ambaye anatusikiliza kwenye Jana na Leo.
Haja ipo ya Tanzania kuwa na uraia pacha. Aina ya uraia pacha unaweza ukawa tofauti. Kuna aina tofauti za uraia pacha, lakini una cover nini, unampa mtu vitu gani, hilo ni swala jingine. Lakini swala pia sio haja ya kuwa nayo au kutokuwa nayo, swala ni utayari wa Tanzania kuwa
baba yake na level.
Ah, nakwambia ndugu yangu, tunaondoka na kijiji sisi.
nayo. Hiyo ndio kitu kingine kinachonisumbua mimi zaidi.